Tunataka kufahamu hali ya Mheshimiwa Mbowe sasa hivi anaendeleaje?
Mbowe bado yuko nyumbani, anaendelea kupata huduma za matibabu akiwa bado yuko nyumbani. Kutoka nyumbani kama nilivyosema last time. Ya, kwa anaendelea kupata matibabu akiwa yuko nyumbani. Yes.
Okay. Na vipi sasa kuhusu sakata la msaidizi wa Joyce Mukya?
Lakini polisi wanapaswa kusema, sisi tulishasema na kwamba tueleze kile kimoja kinafanyika kama hakikuwa sahihi. Kwa wao ndio wanapaswa kusema. Bahati mbaya ni kwamba swala hili pia polisi wanapotoa kauli bado wanaonekana wameshatengeneza premises ya kuendelea kumshambulia mwathirika wa tukio. Kwa sababu hata kusikia kauli za polisi kila kutolewa mpaka na wakubwa wa jeshi la polisi wanatakiwa si ushahidi wa namna gani, habari zikiwa za uongo, sio watafanya kitu gani, lakini hawasemi habari zikiwa za kweli watafanya kitu gani. Kwa maana yake wameshatengeneza premises ya kuendelea kumshambulia mwathirika wa tukio, kitu ambacho ni very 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 serious. Lakini kinaweza kutufanya tuamini ile nukuu ya Snowden ya kwamba ukishaanza kuona kwamba kutoa taarifa za tukio la jinai kama kwamba umefanya jinai, maana yake mnaongozwa na wahalifu. Hiyo ndio tafsiri inayopatikana kwa haraka, kwa sababu kila polisi anazungumzia swala la mwenyekiti Mbowe wanakuwa wako very biased, kama umesha form tayari opinion, kama umesha form opinion, kutakuwa na uchunguzi huru wa wapi tena hapo? Kwa tuna question hata uchunguzi huru unaofanywa na polisi, kwa sababu kila wanapozungumza wanaonekana wamesha form opinion ya kuendelea kumshambulia na kumkandamiza mwathirika, sio kujielekeza kwenye kutafuta ukweli wa tukio, hasa ili mwisho wa siku kukomesha vitendo hivi na kuhakikisha waliohusika wanapelekwa mbele ya vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua za kisheria.